Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Ikhwata alkiram, watukufu wa Islam, na mnaoendelea kutufuatilia katika durusi zetu hizi za somo la sira, mwenendo na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Khulaaswatu Nuuril Yaqiin, kitabu juzu ya kwanza. Leo tutaangalia sira nambari ya 29, sira ya 29 katika kitabu, na inabeba kichwa cha habari kinachosema khuruju nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam min alhisari, katika kizuizi. Tunajua Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwekwa katika kizuizi yeye na watu wake, kwa kuwa tu wameamini dini ya Kiislamu, kwa kuwa wanasimamia dini ya Kiislamu. Wakaona Makuraish wa Maka makafiri wawapige pande Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa kizuizini katika Shaabi kule. Na hapo katika sira yetu leo tunaona sasa wanaachika huru Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika hicho kizuizi. Fi sanati al-ashirati min an-nubuwa, katika mwaka wa 10 tangu kupewa utume. Ittafaqa khamsatu, walikubaliana watano, min ashrafi Quraish, miongoni mwa watukufu wa Quraish, waheshimiwa wa Quraish walikubaliana. Fanaqadhu as-sahifa, wakaichane ile karatasi. Tunajua kwamba kuna mkataba, karatasi imeandikwa, imebandikwa katika Al-Kaaba ambayo ina mwongozo wa kizuizi hichi kuwekewa au kuwekewa kizuizi Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake, na karatasi ile ilikuwa ipo pale imetundikwa. Kwa hiyo wakakubaliana kwamba sisi tunakula, tunauza, tunanunua, lakini kule wenzetu wapo katika shida, hawauzi, hawanunui, hawapati chakula. Kwa hiyo wakafanya kama fungu la huruma fulani hivi la kwenda kuichana ili kuiondoa ile karatasi. Fakharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake, waman ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja naye, min alhisar, katika kile kizuizi, katika kizuizi, baada an makathu fi sha'bi, baada ya kukaa kule Sha'bi, katika bonde la Sha'bi, qariban min 3 sanawati, karibu miaka mitatu. Baada an makathu fi sha'bi, baada ya kukaa kule Sha'bi, qariban min 3 sanawati, karibu miaka mitatu. La yasilu ilaihim shay'un, hakiwafiki wao chochote, minat-ta'ami, katika chakula, illa khufya, isipokuwa hofu. La yasilu ilaihim shay'un, hakiwafikii wao chochote, minat-ta'ami, katika chakula, illa khufya, isipokuwa hofu. Hatta akalu, mpaka wakala, waraqa shajar, kurasa za majani. Waraqa shajar ni samahani, ni majani ya miti. Mpaka wakala waraka shajar, majani ya miti. Walikuwa hawapati chakula, wanakula majani. Subhanallah, huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na utukufu wake amepitia katika madhila, mateso kama hayo kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya dini. Sisi hata kukaa tukatafuta elimu, tukatumia muda wetu kusumbuka kutafuta elimu, kuumiza akili zetu kuisoma dini yetu, mtu anapata shida, hafanyi, anafanya mengine ya kidunia tu, hana habari na dini yake. Subhanallah. Kumkumbusha mwenzako kufanya, kutangaza dini, mtihani kwa kweli. Wakana rasulu sallallahu alaihi wasallam, wakana rasul, na alikuwa mtume, kad akhbara, alishapata habari, anna al-ardha, kwamba hakika mchwa, ardha ni wale wadudu mchwa, kad akalat sahifa, wameshaila karatasi. Mtume alikushapata habari zamani kwamba ile karatasi iliyotundikwa kule ya mateso yao, kuwatesa, kuweka kizuizini, imeshaliwa na mchwa. Subhanallah, Allah ametuma jeshi la mchwa kabla hata wale watano waliokubaliana wakaichane, kabla hawajafika tayari mchwa washaichana, na wao wakasikia kwamba karatasi imechanwa huko, ishatafunwa na mchwa. Kwa hiyo mtume alipata habari hizo. Falamma nazalataha Quraish, wakati walipoifikia Makuraish, walipoiteremkia Makuraish, wakaiendea, liyomazaquha kwa ajili ya kuichana, wajaduha, walikuta kama akhbara, kama walivyopata habari. Falamma nazalatha Quraish, wakati walipoiteremkia Makuraish ile karatasi, liyomazaquha, kwa ajili ya kuichana, wajaduha, waliikuta kama akhbara, kama walivyopata habari. Wakakuta kweli mchwa ameshaitafuna zamani.
Naam, hii ni habari ya Mtume sallam kuachiwa na kutoka kwenye kile kizuizi alichokuwa amekaa. Kwa kama ni gereza, Mtume kashakaa gerezani. Hii ni mfano wa gereza, mgomo huu. Naam. Asilatun, maswali. Fi ayi sanatin, katika mwaka gani, nuqidat as-sahifa, ilichanwa karatasi. Ilichanwa ile karatasi. Kam makatha an-nabiyu fi al-hisari, muda gani alikaa Mtume sallam katika kizuizi? Hal kana yasilu ilayhim shay'un min at-ta'am, je, kilikuwa kinawafikia wao chochote katika chakula? Hal kana yasilu ilayhim shay'un min at-ta'am, je, kilikuwa kinawafikia wao chochote katika chakula? Bimadha akhbara qabla khurujihi min al-hisar, ni kipi alipata, ni habari ipi aliipata Mtume kabla ya kutoka kwenye kizuizi? Bimadha akhbara kabla khurujihi min al-hisar, ni habari ipi aliipata Mtume kabla ya kutoka kwenye kizuizi? Al-khulasatu, ufupisho. Fi sanati al-ashira, katika mwaka wa 10, nuqidat as-sahifa, ilichanwa karatasi. Fakharaja an-nabii sallam, fakharaja an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akatoka Mtume rehma na amani juu yake, min al-hisari, katika kizuizi, baada thalathi sinina, baada ya miaka mitatu. Inshallah sira yetu leo tufikia hapo. Billahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.